Tofauti kabisa. Nami nitafanya kama Roho Mtakatifu alivyonielekeza. Omba tu, sema neno moja kwenye madhabahu. Tamka neno moja tu. Ulizo Ebeneza naomba hakuna. Tamka neno moja kwenye madhabahu. Sema neno moja kwenye madhabahu. Paza sauti yako. Paza sauti yako. Tamka neno kwenye madhabahu. Tamka neno moja kwenye madhabahu. Sema na Mungu juu ya neno lako kwenye madhabahu. Mwambie ibada ya leo ikawe ni ibada yangu. Mwambie leo ikawe ni ibada ya mimi kupokea kitu kwa ndani ya madhabahu. Tamka neno moja. Sema neno moja. Mwambie Mungu, nimekuja kwenye madhabahu yako ya Organ Prophet Ministry. Ninahitaji kukuona siku ya leo. Ninahitaji mafuta yako matakatifu. Ninahitaji ukaseme nami siku ya leo. Paza sauti yako. Sema neno moja. Rehema zako Yesu, asante kwa rehema. Tunashangaa na rehema zako Yesu, asante kwa rehema. Wana praise, naomba mnyoshe mikono yenu juu. Praise, nyosha mikono yenu juu. Nyosheni mikono yenu juu hapo mlipo. Naomba tuliza kinanda chako kwa dakika moja. Yesu, ninaomba uwepo wako juu ya watoto wako hawa wanapoendelea na kipindi cha ibada mahali hapa. Na Yesu, ninaomba Roho wako Mtakatifu akawatumie kwa viwango vingine siku ya leo. Wasiimbe kwa akili zao, wasifanye kwa mawazo yao, bali ninaomba Roho wako Mtakatifu akawatumie. Roho Mtakatifu, kamata ndimi zao. Roho Mtakatifu, kamata vinywa vyao saa na dakika hii. Nyimbo zao zikawafungua watu kwenye madhabahu siku ya leo. Roho Mtakatifu, ninakuomba pumzi mpya ndani yao, pumzi mpya ndani yao, mafuta ya uimbaji yashuke ndani yao saa na dakika hii. Roho Mtakatifu ukawatumie kama vile uwezavyo. Roho Mtakatifu akawatumie kwa viwango vingine kwa damu ya Yesu. Nahitaji muimbe ule wimbo wa mimi nipungue, wewe uongezeke. Kisha mkimaliza mtaendelea na kusifu na kuabudu.
Wewe uongezeke,
Tambua leo ibada ni ya tofauti kabisa.
mimi nipungue, wewe uongezeke, nipungue, nipungue, wewe uongezeke,
Ninaomba uwepo wako, uwepo wa mahali hapa ukawe pamoja nami, baraka zako zikawe pamoja nami. Sema, e Bwana Yesu, nipe kuzidishiwa, nipe kuongezewa, nipe maarifa, nipe uwepo, nipe hekima katika jina la Yesu. Kila magonjwa ambayo yamefunga baraka zangu, chochote kilichofunga baraka zangu, sema, e Bwana Yesu, ninakiondoa na kukifagia na kukifagia na kukifagia. Toa sauti, na kukifagia kilichozuia baraka zangu, hatua zangu, afya yangu, uponyaji wangu. Sema, Baba, ninafagia kila chochote kilichofanya maisha yangu yakaharibika. Sema, Baba, ninakifagia, ninakiondoa, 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 ninakifagia, ninakifagia, ninakifagia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema, e Bwana Yesu, kila aina yoyote ya ubaya kwenye maisha yangu, sema nakifagia, sema nakifagia, sema nakifagia, sema nakiondoa, sema nakiondoa, sema nakiondoa, sema Baba, ninakiondoa kila aina yoyote ile mbaya, ninakiondoa, ninakiondoa, ninakiondoa kwa damu ya Yesu, ninakiondoa kwa damu ya Yesu, ninakiondoa kwa damu ya Yesu. Sema Baba, sema Baba, sema Baba, sema nakiondoa, sema nakiondoa, sema nakiondoa, sema nakiondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema nakiondoa kwa damu ya Yesu kila aina ya upingamizi, sema nakiondoa, sema nakiondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema nafagia, nafagia magonjwa, nafagia mikosi, nafagia laana, nafagia bahati mbaya, ninaifagia kwa damu ya Yesu. Hebu fagia, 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 fagia. Natamani nione nafagia, fagia kilichokuzuia, fagia. Natamani nione ukiomba, acha kukaa hapa na kushangaa watu hapa. Omba, sema ninafagia kila udhaifu, kila chochote ninakifagia kwa damu ya Yesu, ninakifagia kwa damu ya Yesu. Ninafagia magonjwa, nafagia uvivu, nafagia laana, nafagia mikosi. Sema nafagia. Tumia bidii yako, tumia bidii yako. Sema ninafagia kama unavyofagiaga nyumbani kwako. Sema ninafagia, sema ninafagia, sema ninafagia, sema ninafagia, sema ninafagia, sema ninafagia. Tumia bidii yako. Ninafagia kila magonjwa, ninafagia kila laana, nafagia kila bahati mbaya, kila aina yoyote mbaya kwenye maisha yangu iliyozuia baraka zangu, iliyozuia hatua zangu, iliyozuia maisha yangu, iliyozuia biashara. Sema ninafagia, sema ninafagia, sema ninafagia, sema ninafagia. Tumia bidii yako, fagia, tembea kama unavyofagiaga nyumbani kwako. Fagia kila aina yoyote inayozuia. Sema ninafagia, sema ninafagia, sema ninafagia, Ninazifagia, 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 ninazifagia. Tumia bidii yako, ninazifagia. Tumia bidii yako, ninazifagia katika jina la Yesu. Kila mapepo ninayafagia, kila majini ninayafagia, kila aina yote chafu ninaifagia, kila roho yote iliyotamalaki nyumbani kwangu ninaifagia, iliyotawala kwenye ndoa yangu naifagia, iliyotawala kwa watoto wangu ninaifagia, iliyotawala kwenye maisha yangu ninaifagia, kila aina yoyote kwenye maisha yangu, kwenye akili yangu, kwenye ufahamu wangu, kwenye baraka zangu, kwenye utajiri wangu, sema ninafagia. Tumia bidii yako, tembea, fagia, fagia, tembea, fagia, tumia bidii yako, tumia bidii yako, tembea kila kona, fagia kila sehemu, tembea, tembea kila sehemu, kila kona, tembea, acha kushangaa, jipambanie mwenyewe, jipambanie mwenyewe, fagia magonjwa, fagia,
Nafagia kucheleweshwa,
fagia, tumia bidii yako.
Nafagia kila tabu, nafagia kila shida.
Chochote kilichokuwa kwenye maisha yako kibaya, fagia, kitoe. Fanya ni takataka ya kukiondoa, hiyo ni takataka. Roho ya kuchukiwa, takataka, fagia. Roho ya ukataliwa, roho ya vifo nyumbani kwako, fagia, fagia, tembea, fagia takataka zote, fagia. Mapepo, magonjwa, laana, mikosi, kukatalia, fagia,
Nafagia shida,
fagia kwa damu ya Yesu.
Nafagia kucheleweshwa,
Fagia, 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 fagia. Nimesema fagia, nimesema fagia. Nikikuona uombe na kurudisha nyumbani.
Nafagia,
Sitaki mtu ambaye haombi, uende nyumbani ukakaa.
Nafagia kwenye
Tumia bidii yako. Fagia, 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 fagia. Omba pale, unashangaa nini wewe? Fagia, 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 fagia. Sema ninafagia kila chochote yeyote aliyenichukia, ninafagia, ninafagia, ninafagia.
Nafagia, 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 nafagia roho za kucheleweshwa, roho za umaskini.
Tumia bidii yako, fagia kwa damu ya Yesu. Sema ninafagia chochote kibaya, ninafagia kukataliwa, ninafagia kuachwa, ninafagia nyumba yangu irejee, kufanikiwa kurejee, baraka zirejee, ndoa irejee, ufahamu urejee, akili irejee. Tumia bidii yako, tumia bidii yako, tumia bidii yako, tumia bidii yako, ufahamu wako kurejee, ufahamu wako kurejee. Ratarabosh, ufahamu wako kurejee. Tumia bidii yako, usichoke. Wanaokuroga hawajachoka mpaka leo, wanatoa na sadaka, wanataka wakutoe kwenye nafasi uliyokuwa nayo, wanataka wakutoe kwenye kazi uliyokuwa nayo, wanataka wakutoe kwenye ndoa uliyokuwa nayo. Fagia, sema ninafagia, ninafagia, ninakung'uta, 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 ninafagia, ninafagia. Omba, tumia bidii yako, sema ninakung'uta, ninafagia wanaonitakia mabaya, ninakung'uta wanaoninenea mabaya, ninakung'uta. Sema ninakung'uta. Omba, tembea, omba, tembea. Unasema nakung'uta magonjwa, nakung'uta kukataliwa, nakung'uta mauti, nakung'uta kifo, nakung'uta kwenye familia yangu. Sema nakung'uta, tumia bidii yako, sema nakung'uta, sema nakung'uta msiba nyumbani kwenu, sema nakung'uta msiba kwa watoto, sema nakung'uta msiba kwenye familia, sema nakung'uta, sema nakung'uta, kung'uta, fagia, kung'uta, fagia, kung'uta, fagia, kung'uta, fagia, kung'uta, fagia, kung'uta, dondosha. Watu wanafunguliwa, watu wafunguliwe, watoto huko waliko, kung'uta, kung'uta, tumia bidii yako, sema nakung'uta, sema ninatoka, sema ninatoka, sema nakung'uta, sema nakung'uta, sema nakung'uta, sema nakung'uta.
Kupitia machozi yako haya, Mungu akakukumbuke, Mungu akakufanye kuwa upya. Tabia zako zote zinyamaze kimya, mambo yako yote ya mwaka jana yaishie hapa. Majibu ambayo hayakuja yaweze kuja leo. Ufalme na heshima na utajiri vikurejee, uwezo na nguvu viwe juu yako, maarifa na hekima na unyenyekevu na utii viwe kwako, ili mradi usije ukaondoa vitu ambavyo vitakufanya ukapokea na ukaweza. Yesu akupe tumaini jipya mama yangu. Yesu akufariji, Yesu akuponye, Yesu akusaidie, Yesu akushike mkono kwenye familia yako. Yesu akushike mkono. Baba yako, mume wako haeleweki, Mungu akushike mkono. Watoto wako haeleweki, Mungu akutumie malaika wake wakushike mkono, wakushike mkono. Nakwambia machozi unaolia haya na machozi unayolia haya, Mungu hatakusahau, Mungu hatakuacha, Mungu hatakuacha, Mungu atakukumbuka, Mungu atakujibu, Mungu atakuponya, atakuponya, atakusaidia, atakutumia watu watakushika mkono. Ulipoishiwa nguvu atakutia nguvu, ulipoanguka atakuamsha, uliposhindwa kusonga mbele atakuvusha, au ulipo daraja lilipokatika atajenga daraja, palipokuwa na giza, giza litaondoka, utafanyika kuwa mwanga, watu wakakuelewe, watu wakakuheshimu, watu wakajua Mungu ambaye yuko ndani yako, ndoa yako na familia yako ikaeleweke. Yesu akuponye matatizo na magumu yaliyokuwa ndani yako, na machungu yote yaishie hapa, yaishie hapa, machungu yote yaishie hapa. Ni maombi yangu Mungu akuponye, aponye wazazi wako, aponye ndugu zako, aponye mama yako, aponye dada yako, aponye ndoa yako. Yesu akusaidie, Yesu akusaidie mama yangu. Machozi yako haya yamefika mbele za Bwana na Yesu ameshayaona. Mungu amesikia kilio chako. Yesu anaenda kukuponya, Yesu anaenda kukujibu. Yesu ataenda kukujibu. Jumapili ya leo Yesu ataenda kukujibu. Yesu ataenda kukujibu. Yesu ataenda kukufariji. Kama ulipanga chumba kimoja utaenda vyumba viwili, utaenda na sebule. Kama ulikuwa vyumba waambie adui zako ninaenda mbinguni. Waambie mababu Nikuone pale. Sema aya yapokea upako.
Haleluya. Ibada, ukiona ibada kama hii haitakiwi upuuzie. Au haitakiwi ipulizie. Haitakiwi upulizie. Inatakiwa uwe naye. Kwa sababu ibada kama hizi huwaga hamna. Sema amina uokoke. Sema amina ufike mbali. Kwa ibada kama hiyo ukiona haitakiwi iache. Inatakiwa ukae naye ili uweze kujibiwa. Sema amina sasa pale katika jina la Yesu.
Usiseme amina tena nikusikie. Sema power nikusikie. Sema moto nikusikie. Sema ayaya. Sema ayaya. Mbona upige makofi yako mengi? Usipige makofi yako mengi na vigelegele. Usipige makofi yako mengi na vigelegele.
Kwa ibada kama hizi haitakiwi uzinyamazie, inatakiwa uwe nayo. Ukiona nabii analia ujue kunalo jambo. Haitakiwi mkavu, inatakiwa uungane naye. Maana yake ni kwamba hata kama huwezi kumkulia ujue analia nini, inatakiwa mwambie Roho Mtakatifu, nipe machozi na mimi nijue siri. Yamkini kuna jambo ambalo analo hawezi kuniambia. Ngoja nikwambie kitu. Sio kila jambo naweza nikakwambia, liwe linanihusu mimi au halinihusu mimi au linakuhusu wewe. Sio kila jambo nitakwambia. Kwa ukiona mimi niko hapa ninalia, ninalia kwa ajili yako. Ninalia kwa ajili yako kwa sababu gani? Nasema kwa ajili yako. Kwa ajili yako kwa sababu wewe sio mtii, sio mnyenyekevu, sio msikivu. Ila una vitu vya kufanya. Una vitu vingapi? Viwili vya kufanya. Wewe unajua kwenda kanisani na kwenda kuomba, vitu vitatu. Kwenda kanisani na kwenda kuombewa na kwenda kujibiwa basi. Naomba uniambie, unakuja kanisani kufanya nini? Yaani wewe unajua kuja kuomba na kuombewa na kujibiwa basi, vitu vitatu. Lakini hauko kwenye kanuni ya Mungu. Kanuni ya Mungu maana yake nini? Watu wengi wamemwacha Roho Mtakatifu kwa sababu tayari wamejibiwa. Mtu akiwa amejibiwa huwa haendelei tena na kusali wala kuomba wala kanisani haji. Kwa usiwe kama wale ambao wakijibiwa ndo kwanza fimbo ya Mungu ni majibu. Kanisani unaenda muda unaotaka wewe, maana wewe tayari unayo majibu. Yaani ukiona kanisani unaenda muda unaotaka wewe, maana tayari unayo majibu. Kwa yaani ni kama unajiendea wakanione. My friend, Mungu hawezi kumjibu mtu ambaye sio mtii, sio mwelewa. Hata kama umejibiwa, majibu yako ni nasi. I repeat. Ukiona sio mtii, sio mtii, sio mnyenyekevu, sio msikivu, hata kama wewe ni mzima, ni nasi. Hata kama umejibiwa kupewa ndoa, ni nasi. Hata kama umejibiwa kujenga nyumba, ni nasi. Hata ukiona bado wewe ni mzima unalingia wengine, hamna kitu. Hata kama una gari zuri, unalala pazuri, unafanya nini, ni vya kitambo tu, havina muda.
Mnyenyekevu, mtu msikivu, mtu mtii. Kuna mtu kwenye Biblia alinyimwa ufalme kwa kutokuisikiliza sauti ya Bwana, Mungu akamkataa. Watu wa leo kanisani tunakuja tunavyotaka. Yaani mpaka leo nimelia kwa sababu yako. Yaani nimelia hapa kwa sababu yako. Sio kwa sababu yangu. Kwa sababu yako ambaye sio mtii. Mimi ni mtii. Mimi nimeambiwa nisiingie ibada ya Ijumaa. Sio kwamba nilikuwa nimesafiri. I'm home. Niko nyumbani, nimeambiwa kaa utulie uombe. Niko nyumbani. Sijasafiri, nimealikwa kule niende Iringa, nimetumiwa hela sijaenda. Nimeileta kwenye ujenzi. Nimetumiwa 1,200,000, sijaenda. Sijaenda. Nikamwambia fanyeni sherehe. Hela yao wamenipa sadaka, nimeingiza kwenye ujenzi. Nimeambiwa usiende ibada ya Ijumaa kanisani, sijaja. Kwani umeniona? Sijasafiri, nipo nyumbani. Mungu anampenda mtu mtii. Wewe hutaki kutii, ukiambiwa unakuja juu, ukiambiwa achana na hiki bado unafanya. Nikwambie kitu my friend, hata kama utapendwa ni kitambo tu, upendo utakata. Unakata na utaamini na utalalamika, itaishaga. Nikwambie kitu, hata kama wewe ni mwanaume uko hapa sio mtii. Nikwambie kitu, hata kama umejibiwa, kuna watu wamejibiwa na kanisani wameacha ibada, wameacha ibada, wameacha, ila zamani hawajajibiwa, kanisani wapo kila siku, kila leo, kila muda wapo. Leo hawapo kwa sababu amejibiwa, amenawiri vizuri, ana kasura kazuri. Hata kuomba, hata kama uko hapa umejibiwa, mimi ninajua haupo kama zamani, hauombi kama zamani, umeacha. Lakini nataka kujifunza kwa baba yako wa kiroho. Je, yeye ana nini na mbona hajapunguza? Yaani wewe hapo bado hujapewa ndoa, hujapewa gari, hujapewa kuvaa suti kama mimi, hauombi. Ukija kupewa, si utaanza kutukana watu. Ndio maana Mungu hawezi kumpa mtu ambaye mwanzo wake ni mbaya, hawezi. Mwanzo wake ni mbaya na mwisho wake pia ni mbaya, hawezi. Maana Mungu huwa anaangaliaga kesho ya mwanadamu. Hapa kuna watu mnatii kwa sababu kuna kitu mnataka Mungu afanyie. Mungu akiwafanyia imekata. Mimi ninajua, huwezi kuniambia baba mimi ninajua. Nina experience ya huduma miaka mingi. Wewe umezaliwa jana, mimi nina muda mrefu. Alafu mimi naweza unaweza wewe ukawa umeokoka muda mrefu, lakini mimi nikapewa taarifa zako zinazokuja. Kwa hiyo majibu yasikufanye ukakosana na Mungu, ukakosana na uwepo wa Roho Mtakatifu. Yasikufanye. Hebu jitahidi kujua wewe ni nani kwenye maisha yako. Jitahidi kujua wewe ni nani kwa Mungu. Kuna watu, mimi sijaja ibada, niko nyumbani, naona kuna watu hawaombi, wamesimama tu. Kwa hiyo leo ukiona mzee wa kanisa amesimama, ujue nabii aje. My friend, kuna watu hatuji kwa sababu ya kuja kuona nabii. Kuna watu tunakuja kwa sababu ya kuja kumjua Mungu anafanya nini kwenye maisha yetu. Ukiona unakuja kanisani kwa sababu ya kumwona nabii, nikwambie huwezi kupona, huwezi kujibiwa na majibu yako yatabaki hewani mpaka siku Mungu atakapoona tabia yako imerekebika, umeirekebisha.
Imetoka kwenye ubaya imekuja kwenye uzuri. Ukiona bado uko hivyo, maisha yako Mungu hajayabadilisha, bado uko hivyo, unajua huwezi kujibiwa. Mimi nakwambia kweli, huwezi kujibiwa. Ukiona unaambiwa jambo fanya hivi, hutaki kufanya, kuna mtu unamkwaza. Hebu sikiliza, usiwe ni chanzo cha kumkwaza Mungu asikupe majibu. Siku zote moyo wa mtumishi wa Mungu wa kweli huwa ni moyo wa Mungu. Ukikengeuka na ukaonekana wewe ndiyo chachu ya kuukengeusha, tayari baraka zinafunga, kwa sababu yuko baba wa rohoni na baba wa mwilini. Ndio maana kuna watu wamekataliwa na ndugu zao na baba zao na mama zao, lakini Mungu amewaponya, amewafungua, amewatetea, wana kazi, wana maisha yao. Ukitegemea kwamba baba wa mwilini atanibariki, yule yule baba wa mwilini ndo anayekulaani usipate kazi, ndo anayekulaani usiolewe, ndo anayekulaani usifanikiwe. Lakini ukijikiti kwa Mungu, yuko baba ambaye anaondoa laana ya wazazi wako. Kwa usipokuwa mtii na mwelewa na msikivu, nikwambie jambo mwanangu, huwezi kujibiwa. Mungu hapendi kuona watu watu sio watii. Mungu anataka kuona watu waliokuwa watii. Jaribu kuwa mtii. Imagine. Naongea haya kwa sababu nakupa, hebu imagine. Kwa mfano kama leo ibada watu umeingia saa 7. Si ndio? Si ndio?
Amen.
Saa 7 mtu unaingia kanisani saa 7. Hivi Mungu atakujibu kweli? Yaani mimi nakwambia hata ungenifuatilia. Hata kama utanifuatilia kusema baba mbona hujanisaidia? Siwezi kukusaidia ikiwa anayetaka kukusaidia haujamsaidia kumtii. Ndio maana kila siku nakwambia mnawalaumu manabii. Shida sio nabii, shida sio Mungu, shida sio Yesu. Shida iko kwako. Shida iko kwetu. Sisi watu akili zetu ni za kijinga sana. Tunapenda kujipeleka tunavyotaka. Na Mungu huwa hakai katikati kwa watu wanaotaka kujipeleka. Mungu anataka kuona anakupeleka, anachukua nafasi kubwa kwako. Imagine wewe ni mtakatifu wa Mungu na unasema kwa nabii Komesha siwezi kung'oka. Sema amen.
Amen.
Unasema siwezi kung'oka. Huwezi kufanyaje? Huwezi kufanyaje? Sauti, huwezi kufanyaje? Huwezi kung'oka. Lakini bado kwenye utii wa kumtii Mungu haupo. Hey, sema amen.
Amen.
Nikwambie kitu. Mungu hamjibu mtu ambaye mtu anayejipeleka, mtu anayejiambia. Mungu anampeleka, anamjibu mtu ambaye yuko tayari kutii kwa maelekezo maalum.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ngoja nikuoneshe watu ambao wamekataliwa kwenye Biblia. Utajijua, je, umekataliwa wewe na Mungu au umekataliwa na nani? Fungulia kitabu cha Wafalme wa Pili kwanza. Kitabu cha Wafalme wa kwanza. Wafalme wa kwanza, twende ule mstari wa 20. Wafalme. Kuna watu wamekataliwa kwenye Biblia kwa sababu ya kutokutii.
Nikwambie kitu, sema amen. Nikwambie kitu. Kama wewe sio mtii kwa Mungu, wala sasa usije ukaenda ukamfuata prophet mwambie nisaidie. Hakikisha unajichunguza kwanza wewe kama wewe. Unajipeleleza wewe, kwa sababu shida kubwa haiko kwa prophet. Shida kubwa iko kwako.
Amen.
Watu wengi sisi ndio tuna shida. Mungu hana shida, wala hizi madhabahu hazina shida. Shida iko kwetu. Watu wengi ndio tuna shida.
Amen.
Watu wengi ndio tuna changamoto. Fungua kitabu cha Samuel, Samuel wa kwanza. Watu wengi ndio tuna shida. Sote bwana naambia Samuel wa kwanza. Samuel wa kwanza 20. Watu wengi ndio tuna shida. Mungu hana shida. Sema amen. Sema amina. Hebu acheni kujipeleka peleka. Hebu wewe niambie wewe kabisa, wewe ni mtakatifu wa Mungu, mnaziri wa Mungu. Kanisani umeambiwa saa 4 unakuja saa 7. Utajibiwa? Nakuuliza swali, utajibiwa? Hapana. Huwezi kujibiwa. Never. Nakwambia tena, ni never. Utahangaika makanisa yote. Utakuwa unasema watumishi ni waongo, wewe ndo mwongo. You are liar. Fungua twende soma. Twende soma hivyo.
Nasoma kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 20 kuanzia mstari wa kwanza.
Aha. Twende Wafalme, twende 20. Wafalme wa kwanza. Kwani nimesemaje wafalme wangapi? Samuel wangapi? Ngapi?
Samueli wangapi?
Wa kwanza.
Twende Samueli wa kwanza 15. Kuanzia mstari wa 20. Haleluya. Haleluya. Nataka nikuonyeshe jinsi gani Mungu amewakataa watu ambao hawatii. Yamkini ni nyinyi mko hapa. Yaani na nyinyi mko miongoni mwa hao watu. Na hapo Bwana akaniambia nenda kawafundishe, waambie mimi sio kwamba hawa watu siwezi kuwajibu. Shida iko kwao. Nenda kawafundisha mimi kuna watu niliwakataa kabisa. Mungu aliwakataa watu. Akanipa kitabu cha Samueli wa kwanza hicho. Akaniambia hawa watu hawawezi kuambatana na mimi kwa sababu sio watii. Wao wanajua kusali na wanajua kujibiwa tu. Baada ya Jumapili ni saa 4 kamili. Ukitii ni majibu tosha kwako.
Amen.
Majibu sio unabii, majibu ni utii. Ndio maana nilikufundisha kwa habari ya Yesu. Yesu sio jina, Yesu ni matendo. Kwa ukiona huna matendo, hata ukiomba huwezi kwenda, huwezi kujibiwa, huwezi kujibiwa. Unajibiwaje? Matendo. Yesu Kristo alionyesha matendo ya kufa msalabani kwa ajili yako. Alifanya matendo, sio jina. Lile jina halijaja bure, limekuja na matendo. Cha kwanza alianza matendo, ndio likaja jina. Hamnaga kitu kinachokuja pasipo matendo. Hakunaga jina lisilokuwa na matendo. Ukiona mtu anatoa msaada huko nje, sio kwamba anatafuta jina, anafanya matendo ili jina lake lionekane. Kwa hiyo unaweza kuwa unasema mimi ni Mkristo, nimeokoka, nitakuwa naenda kanisani kuomba. Huu sio mtii, sio msikivu. Aisee mpendo, utasali miaka 2000. 2000 Yesu aliyofanya, unakufa umezeeka, huna chochote, huna miliki ya kuachia watoto. Kwa sababu Mungu ni matendo. Mungu sio jina, Yesu sio jina, Yesu ni vitendo. Anatenda kwa vitendo, anafanya kwa vitendo, anahubiri kwa vitendo, anaponya kwa vitendo, anasaidia kwa vitendo. Wewe mimi najua uko hapa, unajua kuomba na kusema wewe ni Mkristo na kujibiwa, ndio unachokijua, hamna kingine. Sasa Mungu huwa haangalii hivyo vitu, kwa sababu nikwambia, kwa sababu maombi ni mahusiano na Mungu.
Maombi ambayo tunaona tunaomba hapa sio maombi kujibiwa, ni kuhusiana na Mungu. Tunawasiliana, Mungu anakupa neema, anakupa nguvu kwa sababu ya mawasiliano. Mimi nikuulize swali, mume wako asipokupigia simu unakuwa kunakasirika? Unaweza kusema sasa ni mahusiano gani? Mahusiano toka asubuhi mpaka jioni hujanipigia simu. Unachotaka ni mume, unataka mahusiano? Tunataka mahusiano. Ili mume awepo aje, inatakiwa nini? Mahusiano. Ili mume wako umwelewe ni mahusiano, kuwasiliana, kukeana. Kwa hiyo Mungu, maombi ni mahusiano kati yako na Mungu. Unavyokuwa unaomba, unawasiliana na Mungu. Nakwambia leo, usiponielewa leo, mpendo hutakuja kunielewa hata siku moja, kwa sababu why? Nitaenda level ambayo huwezi kunifikia. Ndio level ambayo naenda mimi, hutanifikia, huwezi kunifikia hiyo level ambayo naenda, huwezi kunifikia. Na kufundisha ya kwamba jaribu kumjua Bwana Mungu wako. Mungu wako ni nini na anafanya nini na kazi yake ni nini na inatakiwa ufanye nini. Majibu hayaji kwa kumdai, majibu hayaji kwa kumdai Mungu au kwa kumdai nabii. Majibu yanakuja kwa kutenda kwa vitendo, kwa kutii maelekezo yake. Nafikiri Mungu ni kwenda kumdai Mungu, nipe majibu, Mungu nifanyie hiki. Mungu hawezi kumfanyia mjinga ambaye hatii. Mungu anamfanyia mtu anayetii, anayesikia sauti ya Bwana. Ndio maana anakuambia katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza ukisoma, anasema ndipo sasa ukitaka kufanikiwa lazima usikie sauti ya Bwana Mungu wako na kuyatunza maagizo akupayo leo. Wewe uko hapo unamng'ang'ania nabii, hauna matendo na Mungu, unataka upewe majibu. Nani akupe majibu? Hamna nabii anaweza kukupa majibu. Fanya maelekezo ya Mungu, tii, mtii Mungu, nenda ibadani, maelekezo. Sikiliza, muda unaotaja ibada ni saa 4, huwaga ni malaika wanatoa ratiba, sio nabii. Mungu ndo anatoa ratiba, ibada ya kesho ianze muda fulani, na ibada ya kesho kutwa ianze muda fulani, na ibada ya wiki fulani ianze muda fulani. Watu hamjafika huo muda, malaika hamna. Nakwambia hivi, utaondoka na magonjwa, kwa sababu ukitii muda ule ndo huwa malaika huwa anafanya kazi, hata kama hujaomba. Akiona umetii tu muda, ndo huwa anashughulika na matatizo yako. Mungu ni Mungu wa kutii. Sema amen. Sema amina unielewe. Mungu ni Mungu wa maelekezo, sio Mungu wa kumfuatilia unavyotaka wewe. Soma, anasemaje?
Sauli akamwambia Samueli,
Sauli akamwambia Samueli,
hakika mimi nimetii sauti ya Bwana.
hakika mimi nimetii sauti ya Bwana. Mimi nakwambia hivi, hata kama hapo uko hapa unataka ndugu yako nani yako afanikiwe, apone au fanyaje, huna utii wa Mungu. Mimi nakwambia hamna kitu, sahau. Hata kama uliomba, hata kama ulitoa sadaka 10,000, sahau. Sababu Mungu ni Mungu, sio Mungu wa sadaka. Mungu ni Mungu wa matendo, wa maelekezo, wa kufanyaje? Ni Mungu wa kumsikiliza na ukatii. Ukishatii ndipo moyo wako unakuwa wazi, ndipo unamtolea sadaka. Hivi hujui kama kuna sadaka Mungu hawezi kuipokea? Hujui? Hata ukitoa haijafanya kazi. Sikiliza nikwambie kitu. Kumbuka kipindi cha Naamani. Naamani alitoa fungu la sadaka ya hela nyingi, Mungu aliikataa. Kwa sababu nini? Kwa sababu nini? Ya Naamani kujifanya anajua kila kitu. Watu wa sasa mnajifanya mnajua kila kitu. Mimi nakwambia hivi, utajibiwa. Lazima nikwambie ukweli. Huwezi kufanikiwa, huwezi kujibiwa kwa sababu utii wako ni mdogo. Yaani ni mtu ambaye unajipeleka, hutaki kupelekwa. Mimi nimekuambia Ijumaa sijaja ibada. Sio kwamba ninaumwa, mimi ni mzima na nilikuwa niko nyumbani na nikaomba maombi yangu. Unafanya kazi. Huwezi kujua kwa nini Mungu alisema nisiingie ibada ya leo. Ndio maana waga nasemaga Mungu anawapima watu. Huenda Mungu ananichambulia watu wa kukaa nao. Ya kwamba huyu sikae naye, huyu muangalie tu, lakini utaona mwisho wake ni huwa.
Mwisho wake ni huu. Kwa hiyo kuwa naye makini. Sikiliza nikwambie, nabii huwa ni mtu ambaye ana siri kubwa ambayo huwezi kuijua. Kwa hiyo nafikiri kila kitu nitakwambia mimi ninajua, mimi ninajua, wewe utaniacha, mimi najua utaniacha. Unafikiri nitakwambia? Mungu atasema huyu muangalie tu, na anakupa muda ndani ya miezi mitatu utaona. Na ni kweli. Anaanza kuambia si nilikwambia? Nilikwambia. Kwa hiyo nafikiri nitakwambia mimi najua ukifanikiwa utatoka. Ni haya mahubiri au mafundisho yanakufundisha jinsi ya siku moja ukifanikiwa usiwe ni mtu. Mimi kuna watu hivi hujawahi kuonaga unaweza ukamfanikisha mtu afu yule mtu anaenda kukutupia maneno nje. Hujawahi kuona hiyo? Sasa lakini nikuulize swali. Mimi hapa nimeshasaidiaga wengi. Mpaka wengine wananipigia simu hata ananitukana. Unayajua hayo? Unayajua hayo? Umemsaidia huyo mtu mpaka alikuwa hajaweza kuzaa mtoto, kazaa mtoto. Miaka 20 hajawahi kupata mtoto, lakini anakutukana na ibada alishaacha. Kwa ninaelewa ninachokisema ya kwamba jaribu kuwa mtii kwa Mungu. Ndio maana mimi kuna mtu siwezi kumsogelea wala hawezi kunisogelea kwa sababu kuna muda Mungu ukimsogelea mtu anaweza kawa ni miba. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Anasemaje mwanangu?
Sauli akamwambia Samueli,
Sauli akamwambia Samueli,
hakika mimi nimeitii sauti ya Bwana,
hakika mimi nimeitii sauti ya Bwana.
nami nimemletea Agagi.
Anasema hakika mimi nimeitii sauti ya Bwana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ameitii sauti ya Bwana. Anasema hakika, yaani yeye mwenyewe anajivunia kumtii Bwana. Wewe unajivunia nini? Unachojivunia kitu gani? Eti ninajivunia nimepata majibu. I say, mpendwa sikiliza. Ukiona umejibiwa usijivunie kupata majibu, jivunie nime Mungu akanijibu.
Amen.
Sio ninajivunia nimefanikiwa, nimefanyaje, nimejenga nyumba, nimeanzaje maisha yangu yametoka. Mpendwa, hujafanikiwa bado. Ni ulimuonyesha Mungu kuwa mwaminifu kwake, ibadani kwake, kumsifu muda wote. Ibada ikisema saa 4 uko saa 4. Ibada saa 5 uko kanisani. Mungu anajua huyu nataka nimjaribu. Mungu huwa anamjaribu mtu. Mungu akikujibu sio kwamba amekujibu, amekujaribu.
Yes.
Je, utaendelea na hizi hatua au ukijibiwa utakuwa ni mwiba kwenye maisha yako? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaelewa kusema isiwe ni kitu cha kusema nimejibiwa. Mungu akiamua kukujibu anaweza kukujibu. Watu wengi wamemwacha Roho Mtakatifu kwa sababu ya majibu. Watu wengi wameacha ibada kwa sababu ya majibu ya baraka walizopata. Wamefanikiwa, wamejibiwa, baraka zao zimewafanya wenda wazimu. Ibada wameacha, huko mtaani wanakutukana. Lakini kanisani hapa na akajibiwa, anatukana watumishi wa Mungu. Pale ni pabaya, na kitoka na kitoka. Yaani mimi nakwambia wewe unajikuta unatembea na laana. Tena bora ingekuwa laana ya ukoo ungejua, lakini hizi madhabahu zinayo siri. Yaani mpaka unakuja kufanikiwa unajikuta maisha yako kwanza unaanza hata kujiweka huko mtandaoni, unajiweka ujinga ndio siri. Anasemaje mwanangu?
Hakika mimi nimeitii sauti ya Bwana,
Hakika mimi nimeitii sauti ya Bwana,
nami nimemletea Agagi
nami nimemletea Agagi
mfalme wa Waamaleki,
mfalme wa nini?
Waamaleki. Tena nimemwangamiza Waamaleki kabisa.
Tena nimemwangamiza Sikiliza huyu mtu jinsi gani alivyofanya miujiza. Piga jirani yako mwambie nenda nyumbani. Huyo mama huyo. Huyo. Jibu jinsi utakavyo, ukitaka jibu, ukipenda acha. Katika jina la Yesu Kristo.
Chukua mkoba uende nyumbani ukapumzike. Rudisha. Huna cha kumpa Mungu. Mungu akasikia akashuka. Cha kumpa Mungu ni kumtii Mungu na kufanya na kumsikiliza. Hivi leo watu wanalalamika hawajibiwi makanisani. Mungu anatoa muda ibadani ni saa 4, unakuja saa 6. Mungu alafu unajivunia ninayo hela naweza nikatoa sadaka kanisa. Mungu hawezi kusikiliza mtu mjinga. Hapa Samueli alikuwa anataka kumbembeleza Mungu kwamba Mungu, si unaweza ukanisikiliza hata kwa sadaka. Mungu akasema hivi, utii ni bora kuliko dhabihu. Kwa kama unajifanya una hela ya kulipa, huna hela. Kwa kama uko hapa kanisani unaambiwa ibada saa 4, unakuja saa 6 kwa sababu ndio sadaka. Hiyo sadaka yako ni bure, hamna kitu. Umeleta tu, umempa nabii au umempa mtumishi tu. Hiyo sio hela. Sikiza nikwambie, hakuna sadaka kubwa kwa Mungu kama kumtii Mungu na kumsikiliza. Fanya maelekezo kwa Mungu. Roma ni mnaingia kanisani saa 11, saa 12 asubuhi na unaingia na ibada ya pili. Lakini kwa habari ya habari za kinabii mnakuja mnavyotaka. Nikwambie majibu yako yamewekwa X. Lakini kuna watu majibu yetu yana tiki ya kwanza, tiki ya pili, tiki ya tatu. Acha kujifananisha na watu ambao bado hawajamjua Mungu. Usije kanisani kwa sababu unataka kupewa unabii. Unabii sio wa kila umoja, na unabii sio wa kila siku. Unabii ni wa Mungu atakapokuwa amesema. Mungu sio mwanadamu kwamba mimi nitakuja hapa nije nianze kuotea fulani, unaitwa fulani, una jina. Huyo sio Mungu, bali umejipeleka. Lakini Mungu ni Mungu wa sauti, anayetoa sauti ya kwamba mtoto wangu leo nitafanya jambo moja mbili tatu juu ya watu ambao wametii, na hii itakuwa yote ni fundisho kwa watu wote ambao hawataki kutii. Nikwambie kitu, utakuwa unaona wenzio wanajibiwa, wanafanikiwa, wewe uko hapo hapo. Ni kwa sababu gani? Hautaki kutii, hautaki kufanya ambao ni mapenzi ya Mungu. Unataka kufanya ni kwa sababu unataka kujibiwa. Mwisho wa siku watumishi wamenifanyia hivi, sio wamenifanyia hivi. Tatizo lako unalo gubu. Alafu Mungu akiona majibu yako yanaweza akakufanya ukawa kichaa, ukawa ndio chanzo cha kuwachapa watu wengine. Sema amen. Mungu atoe majibu. Mungu hawezi kutoa majibu. Mungu akijua wewe utakuja kuwa ni mwiba wa mtumishi wake, anafunga. Ndio maana waga naambiaga kuna watu hawawezi kufanikiwa. Yaani nakwambia ukweli. Mimi sitaki nikuweke hapa uwe umejazaga hapa kama uko kule mbingu duniani, umejazana hapa. Alafu maarifa huyapati. Unatoka kwa ushabiki. Toka kwa sababu ya kumjua Mungu, umetoka na kitu. Kuna wengine anaweza kusema mbona ni kama anaona wivu. Mimi sina wivu mpendwa. Mimi Mungu alishanipenda, ninanawiri, ninavaa vizuri, nalala vizuri, natembea vizuri, ninalindwa, nina ulinzi kuliko hata rais. Kwa hiyo mimi sio kwamba sina wivu wowote. Ningekuwa mimi nina ugonjwa, ningesema na sina ugonjwa, sina shida. Yaani mimi hapo unapoiona sina shida. Shida iko kwako. Mimi sina shida. Mimi ninamtii Mungu na ninamsikiliza Mungu na tunawasiliana na tunaongea. Ibada ya kesho nifanyaje? Ibada ya kesho kahubirie watu watii. Basi wasipotii usije ukafanya tofauti na hapo. Achana nao. Huyo ndio Mungu ambaye niko naye, ananielekeza juu yako. Ndio maana unapoona mimi nilikuwa hapa, nilikuwa nalia kwa sababu yako, nikikuangalia bado uko nyuma sana. Yaani ndio kwanza ni kama ndio umeanza. Alafu kiburi kiko juu. Yaani majibu yako yako nyuma. Yaani hata hajulikani, alafu kiburi kimejaa. Kwa ninakuonea huruma wewe. Wewe hapo.
Na akili zote na ufahamu wote, ninajua kumjua huyu ni Mungu ameongea, huyu sio Mungu ameongea. Wewe bado, lakini kiburi kiko juu. Yaani majibu ni madogo, kiburi kiko juu. Umejiinua sana. Mungu hawezi kumuinua mtu anayejiinua. Nikwambie mtoto wa kike, mtumishi wa Mungu uko hapa, nyenyekea tu. Nyenyekea. Kuna ufalme huko, nyenyekea. Mtu yeyote anayejifanya ni mjinga huwa ni mwepesi wa kupokea neema ya Mungu. Sema amen. Mimi nataka sasa nikwambie, mimi hapa kuna watumishi wengi wameondoka. Sasa uonaje watumishi wengi hawapo hapa eh? Nikwambie sasa. Ni kwa sababu walikuwa wanataka kujiinua na kupa siri ambayo wewe hujui. Wanataka kujiinua, washike maiki, wahubiri, wafanyaje, wafanyaje. Mimi nakwambia kitu lini serious. Sijai kukwambia historia na uwangu najiuliza hivi baba, mbona watumishi wanaondoka alafu waseme? Mimi nakwambia huwa wanapenda kujiinua. Yaani kujiinua. Na mimi mtu anayejiinua kwangu, kwani unafikiri nitamwambia ondoka? Atajiona kuna vitu nimekata. Ghafla nimekata. Yaani hata viona. Ghafla anaona napunguza. Kwa sababu mwanamke unayemwacha uweze kumwambia kuanzia leo tunaachana. Akienda kunywa sumu. Eh? Inataka kufanyaje? Unapunguza upendo. Ulikuwa unachat naye asubuhi, asubuhi unamtumia tu message habari za asubuhi, mchana umjibu. Ulikuwa unamtumia message asubuhi, mchana, jioni. Hutumi message hata siku nzima. Alafu anakupigia simu, "Halo, mbona sasa hivi? Nilikuwa niko busy." Na hauko busy wala nini? Wala simu yako haiko busy. Mtu unayetaka kuachana naye usimwambie kuanzia leo mimi na wewe basi. Mwenzio alishakuweka mazima kwenye moyo wako. Atakufa, kesi itakuwa kwako. Kwa kuna watumishi walikuwa wanataka kujiinua, ashike maiki ahubiri, ajua hata kuhubiri, ahubiri. Akijaribia watu. Haya, mimi akikuharibia wewe sasa kusema nini kanisa sasa hivi ndio limekwisha. Mtu mtumishi mwenyewe haeleweki. Si utaanza kuongea huko. Baba sasa ameishiwa mafunuo. Wengi wao unaoona wote hao, mimi nakutajia wote wakina Adamu, wakina mwinjilisti wale, wakina Eva wale, wakina wasiku wadogo wote wale, kujiinua. Wakina Adamu hawakujiinua. Mimi ukijiinua kwangu sitakwambia, nitanyamaza kimya. Nikikwambia fanya hivi hutaki kufanya, na nyamaza kimya. Hutajua ni nini nafanya. Utajikuta unajikata mwenyewe tu. Ndio tabia, yani ndio hekima Mungu aliyonipa kwamba usimfanyie mtu, mwelekeze taratibu, mwelekeze. Ukiona nabii anakuambia achana na hiki, unajifanya unajiinua, hata kama ni mke na kukata. Maana mimi nimetumwa kwa kila mmoja. Na kukata, yani nakukata kimya. Sema kimya, kimya, kimya na kukata. Ukijiinua Mungu hawezi kukuinua. Ukishuka Mungu atakuinua. Sema amen. Wanataka kujiinua madhabahuni. Yaani yeye anaona raha mimi nikishika mic nikuhubiri. Yaani anaona kama mimi na faida. Ajui mimi napata shida gani. Mimi mwenyewe natamani niwe muumini kama wewe. Nikae nihubirie. Kwa sababu kuhubiriwa ni raha kuliko kuhubiri. Kuhubiri, kuhubiri mpaka Mungu akupe kibali. Aya, mimi Ijumaa Mungu hajanipa kibali kuingia ibadani. Hebu wewe niambie sasa. Ningekuwa muumini si nishakuja, nishapokea, nisharudi nyumbani. Lakini nimenyimwa, nikaambiwa kaa nyumbani omba kwa sababu ya watu wengine. Waombee watu wengine kwa sababu ya moja, kwa sababu ya watu ambao wametii na wanafanya yale ambayo yananipendeza. Nimekaa nyumbani. Sijaenda kokote niko. Kujiinua. Ndio maana mimi ukiona mimi mtumishi anajikata mwenyewe, wala usiniulize. Kaa ukijua kuna mahali amejichanganya mwenyewe. Na mimi waga sifuatiliagi. Yaani ndio kanuni yangu. Kwa unafikiri nitakufuatilia? Sasa ilikuwaje? Ukiona nimekufuatilia, ujue Mungu anakupenda. Unapoelekea unakuwa kichaa. Na ukichaa wako utakuwa unaongea mwenyewe. Sasa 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 sasa. Yaani sio ukichaa kuokota makopo, ni ule sasa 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 sasa.
Sema amen. Nataka nikwambie haya, mimi unaweza ukafikiria kama mke wa Adamu na Adamu anaweza kaniacha. Mimi nimeombea wale mpaka nimewatabiria, nikaombea wakapata mtoto wa kiume. Mimi hapa. Kwa unaona wanadamu jinsi walivyo? Unaona wanadamu walivyo? Eh? Mimi nimepambana nikaomba na nikatabiri mtoto wa kiume, lakini leo ameniacha. Ile familia ilikuwa ni familia ambayo haielewani. Nikafanya mambo mazito kwenye ile familia mpaka familia ikaelewana, wakawa wanaelewana. Lakini leo wameniacha, ndio wanalisema vibaya. Ndio maana nilishakwambia acha kuamini watu. Nilishakwambia, nilishakukataza. Sema ukiona mimi nikikwambia jambo ninalijua. Sema sitakukurupuka kukuambia fulani ameniacha kwa sababu gani au nimemwacha kwa sababu gani, kwa sababu mimi najua yamkini roho yako ni ndogo. Roho yako inaweza kuwa ndogo, badala ya kuanza kuamini unaanza kusema kama fulani ameacha. Maana kuna wengine hapo wanakuja kanisani kwa sababu ya mtu anakuja. Yaani akili yako imelala. Yaani unakuja kanisani kwa sababu fulani ameenda, ngoja niende. Yaani akili yako mwanangu isiwe kama hao watu. Ndio maana sijawahi kusema hili jambo, sijawahi kukuambia jinsi ya watumishi hapa wanavyoondoka. Wanaondoka kwa sababu ya tamaa ya kujibiwa haraka na kufanikiwa haraka na kuwa wachungaji na kuwa manabii. Sasa unabii ni unazaliwa nao. Mimi hakuna aliyenipa unabii. Labda nikwambie ukweli. Hamna aliyenipa unabii. Zaidi ya kuombewa tu. Hamna aliyenipa unabii. Na kuhakikishia hakuna aliyenifungua macho. Nenda kwa baba yangu yoyote unayemjua. Nenda kamuulize ulimfungua nabii komesha macho, kama atakwambia. Hajawahi kunifungua, atakwambia sijawahi. Hakuna, nakwambia. Basi. Lakini kwamba tunakufungua macho ukawe nabii, ni kuombewa na kumiminiwa mafuta. Nenda ukafanikiwe. Neema Mungu aliyoweka ndani yako ikazidi kuwa pale juu. Mimi sijawahi kufunguliwa macho. Huyu ananijua vizuri. Nishawahi kufunguliwa macho? Sijafunguliwa macho mimi. Huyu ananijua vizuri. Huyu ananijua, yule bwana ananijua. Simama juu. Ananijua mimi. Ananijua. Waulize. Sio mimi kwa babangu nimeondoka mimi kama mwenda wazimu mwenyewe. Nikasema kama Mungu umesema kama umeniita nifanye kazi yako, naondoka. Kama mtu ambapo niache niache. Hakuna mimi alinifungua macho. Hamna. Zaidi zaidi ni kuombewa na kutamkiwa maneno ya baraka. Full stop. Sasa watumishi anataka wewe unajua mtu mpaka kuwa nabii unafikiri amefanya mambo gani? Mimi nimetoka kwa baba yangu wa kiroho, nikahamia mlimani na nguo, kukaa mlimani. Hapo Duluti, nenda pale Duluti wananijua. Nimehamia mlimani, nakaa mlimani na siendi kanisani kwa sababu nimeondoka kwa baba yako. Hivi ukiondoka kwa mama yako ukaenda kuolewa kimya kimya, utamwambia? Au utamwambia mama nimeolewa? Sitakujifiche kupoe. Kupoe kwanza, watu wakae kwenye mstari, yaani wakumisi, ili ukienda kusema nilienda kuolewa waseme jamani, si ungetuambia, wanakuchinjia kuku. Haya, jichanganye kaolewe leo, alafu wasikuone wiki mbili, alafu urudi tena nyumbani, wale kama watakupokea, watakuchinja wewe hata kama ni mama yako. Kwa mimi mnaponiona hapa nimetembea na Mungu peke yake. Sijatembea na mtu yeyote. Wala sijasaidiwa na mtu yeyote. Mimi nimesaidiwa tu na baba kukaa nyumbani kwake basi na kuniombea basi. Lakini hajawahi kuniambia na kufungua macho we nabii. Yeye mwenyewe nikianza kutabiri hapa, nikianza kutabiri mpaka yeye mwenyewe anasema hivi nilikuzaa au nilijizaa? Na huo muda mwingine anasema mimi sijawahi kukuzaa ila nilikulea. Huo mwenyewe anasema sijawahi kukuzaa, nimekulea. Kwa lazima ukae ukijua kwamba kupokea neema ya Mungu kuwa kama baba yako lazima ukae utulie. Sasa hao watumishi Anataka kuwa nabii leo, anataka kuwa mchungaji leo leo, awe nabii. Tukikuuliza kwenu, upande wa mama yako kuna nabii? Hayupo. Upande wa baba yako kuna nabii? Hamna. Kuna mchungaji? Hamna. Kuna shemasi? Hamna. Kuna mzee wa kanisa? Hamna. Jamani, mimi hapo unaponiona kwetu sisi sio nabii peke yangu. Mimi mjomba wangu ni nabii, mjomba wangu, mdogo wangu ni nabii, mtoto wa mama mkubwa anapokuambia. Baba yangu mdogo ni mchungaji, baba yangu mimi mzazi ni mzee wa kanisa. Kwa sababu kwamba nimejiibua tu. Haleluya. Dada yangu mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili gospel zimejaa YouTube. Anaitwa Neema Simfukwe, yupo. Sasa wewe ukitaka kuambukizwa huo utajiri lazima ukae na mtu mwenye ametoka na utajiri. Ndio maana mimi nikikwambia sijafunguliwa macho, ninajua kwa sababu mimi sijaibuliwa na mtu. Nimeibuka kwenye familia, ni kitu cha kurithi. Ni kitu cha kurithi, yani rithi. Kama unavyosikiaga watu wamerisi utajiri wa mabibi na mababu. Utajiri sio wa kuua, ndio huu utumishi wa kurithi. Kaa hivyo hivyo. Sasa watumishi hawajui, mimi nimekupa siri ambayo sijawahi kukupa kwamba mimi nimetokea wapi na ni mtu wa aina gani. Na nimekwambia. Kwa sababu watumishi yeye anafikiri unabii ni kufanya tu, ni kufanya tu, ni kufanya tu, ni kutabiri. Ukiona baba jamani kaombea mtu mpaka akafanikiwa. Jamani baba na mimi nataka wewe, unabii sio maji. Unabii kwanza ni kisu kinachomchinja mtu. Kwanza kinaweza kikagombanisha. Sema amen. Watu wengi hamna hofu, ndio maana hamwezi kujibiwa. Haleluya. Ongeza makofi yako mengi na vigelegele.
Ongeza makofi yako kule nyuma kule. Ongeza makofi yako na vigelegele.
Twende pale. Anasemaje mwanangu?
Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu,
Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu
na kusikia kuliko mafuta ya beberu.
na kusikia kuliko mafuta ya beberu.
Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi.
Yaani kuasi, mtu yoyote anayeasi ni mchawi. Sio mimi niliyesema, ni Biblia. Kwa hiyo watumishi hao wote walioasi wote wamekuwa wachawi. Ndio maana hata ukimpigia simu hawezi kukwambia mazuri yangu, hata kama nilimfanyia na wewe unajua. Anakuambia baba ni mbinafsi, yaani baba anabagua, anampenda huyu, anampenda huyu, anampenda Pastor Ebeneza peke yake, anampenda mzee wa kanisa peke yake, anampenda tu fulani peke yake. Mimi nikwambie kitu. Mimi kuna watumishi hapo wameasi, wengine nakutana nao barabarani, wamechoka. Yaani wamechoka. Mpaka mwingine nimemfumania usiku yuko na mwanaume. Siwezi kukuambia ni nani. Umeona laana hiyo? Ni mama nilizima nimelifumania, afu nikamwambia wewe. Kashtuka nataka ukimbie, nikamwambia njoo. Si uliniambia umeenda sehemu fulani, hapa ni wapi? Baba nisamee baba. Nikamwambia sawa. Yaani mtu yoyote anayekukataa hata kama ni mume wako anaokataa, mnaachana, nakwambia hivi. Yaani ni mchawi. Ukiona mwanaume anakuambia umekaa naye miaka 10, anakuambia hivi, wewe ni mwanamke gani takataka? Yaani wewe ni mchawi zaidi ya yule jirani yako. Anakuambia si wewe mwanamke nilikuokotaga wapi wewe? Hivi kweli mpe mtu ambaye sio mchawi, ni mtu mwema, anaweza kukutamkia maneno kama haya? Yaani zamani alikuwa hajakuona amekuokotea wapi? Sasa hivi ndio anakuona na kuokotea wapi? Hivi wewe mwanamke nilikuokotea wapi? Yaani sijui nilioaga nilipaka nimejuta kuoa mwanamke kama huyu. Yaani mwanamke yani anakuambia maneno mpaka unasema ni mimi unaniambia? Kwa sinaongea na nani? Mwanamke gani wewe? Jinga kabisa. Ukiona hivyo ujue mwanaume ni mchawi, alisha kuasi. Au yule mwanamke ni mchawi, alisha kuasi. Ukiona mwanaume simu yake inaita, anaenda kuongelea nje, ujue ni mchawi, hata kama ni mwanamke. Yaani hata kama wewe mwanamke uko hapa, Una simu zako za siri, ni mchawi. Hata bado hatujakujua, tutakujua siku. Si tunakupa muda. Tuangalie watu waliokataliwa tena.
Kwani uasi ni kama dhambi ya uchawi,
Kwa sababu uasi ni kama dhambi ya uasi.
na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago.
Ehe.
Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana,
Kwa sababu umekataa maelekezo ya Mungu anayoyafanya, yeye naye.
yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme.
Nakuuliza swali, lini umekuja ibada saa 4? Alafu nikikwambia Mungu amekukataa unasema wewe ni kama nani? Ndivyo alivyosema. Lini umekuja ibada saa 4? Ndi ibada tumesema saa 4 umeingia. Lini? Hakuna. Hapa hamna. Alafu nategemea kufanikiwa. Mwanangu, utajiri utauona kwangu mimi hapa ambaye nimeandikiwa mimi. Nakwambia utajiri, familia yangu kuwa uzima, upande wa mke wangu kuwa wazima miaka yote ni mimi. Wala utasikia mauti ni mimi. Utasikia msiba ni mimi. Sina kwambia. Kwani mimi nimesema? Mimi sijasema. Biblia, soma Biblia yako ikufundishe. Na mimi ndivyo aliponifundisha. Akaniambia mtu yoyote anayenikataa na mimi namkataa. Yaani Mungu kukataa sio kwamba hawezi, anaweza hata kama alikuzaa. Kama mama yako mzazi alikuzaa akakukataa, sembuse Mungu. Mungu aliyeumba ardhi anajua mwanadamu mapungufu yake na madhaifu yake. Nakuuliza swali, lini uingie baada ya saa 4? Hamna hata mmoja. Hata mmoja. Hamna. Yaani mimi nikwambie unakuja kanisani ni unakuja kwamba unakuja tukuone. Na ni kweli tumekuona, lakini je, unatoka na nini? Kwa watu wengi wana wa Mungu tumejibiwa majibu yametufanya wenda wazimu. Na hatujajibiwa ni kwa sababu ya sisi wenyewe, shida iko sisi. Mwingine anasema sasa mimi sijapata majibu, niende kanisani kufanya nini? Niwahi kufanya nini? Sikiliza, humpotezei Mungu muda, unajipotezea muda. Unajipotezea kufanikiwa mwenyewe. Sikiliza, rudia, waelewe. Asije akasema oh, baba amesema hatutajibiwa. Biblia ikufunge na Mungu akufunge. Twende.
Kwa kuwa
Watu shida zao ziko pale pale. Yaani anakuja leo na shida, kesho anakuja na wiki ijayo anakuja na shida ile ile. Leo Jumapili ana shida, wiki ya Jumapili tena ana shida ile ile, haijaondoka. Kwani mimi na wewe sasa tunazungumzia kazi?
Hapana baba, hapana.
Hapana. Hatuzungumzii kazi mimi na tena sasa. Tunazungumzia mambo mengine tofauti. Yaani kwenye habari ya kazi sasa hivi hali. Yaani ni sasa hivi baba, sasa nataka nibadilishe gari au nataka nijenge nyumba ya kwangu mwenyewe.
Amen.
Yaani ndio mambo ambayo sasa tumeongelea. Zamani tulikuwa tunaongelea kupata kazi, lakini kazi sasa hivi hatuongelei, tumehama. Uwe ni mtu wa kujua wewe umeokoka tu. Kaa utulie. Hatuongelee tena kazi. Tuongelee. Bali sasa hivi tunaongelea tena habari ya ugonjwa. Habari ya ugonjwa? Hapana. Hatuongelee ugonjwa sasa hivi, hatuongelee chochote. Afya anayo. Ugonjwa hamna. Yaani kaa utulie, mbona ukai utulii? Ndio maana nimekwambia, kaa. Ndio maana nimekwambia, njoo pale na binti yangu mwingine, njoo. Njoo. Haya, upange watu kama hawa. Aliyekuwa anakusumbua kazini vipi? Yupo?
Ile siku nimekuja tu kukuona pale baba, nimerudi kazini akawa ameondolewa.
Amehamishwa.
Ndio baba.
Ongeza makofi na vigelegele. Haya, nenda ukapange sasa, ukawapange. Nenda ukawapange, waambie tunataka tufanye hivi, tufanye hivi. Nenda, wewe wako si hawa. Wako wengi wamejaa. Umepata kitambulisho?
Ndio baba.
Ulikiokota?
Hapana.
Ikawaje?
Nilipata kuna kijana amekiokota na akaniletea.
Watu wamelala hapa. Watu wamelala hapa. Hapa watu wamelala hapa. Watu wamelala hapa. Hapa watu wamelala. Kaa pale. Kaa pale. Aya, nenda ukawapange watu kama hawa sasa. Tabiri, mwambie kitambulisho utakipata na mtu atakiokota atakuletea. Nenda ukapange. Ukalipe hela. Ujinga wako umekuja. Nenda, wewe unafikiri unabii ni kuokota kwamba umekuwa nabii umesimama, naitwa nabii fulani, nenda kafungue kanisa, nenda. Tuone kama alijafa. Na utabiri kama mimi hapa. Natabiri vitu vinatokea ndani ya wiki kadhaa. Mimi yule mtoto wangu yule Anita yule alikuwa anasumbuliwa na mtu kazini. Yule mtoto alikuwa anaumwa, haimalizi wiki hajaumwa. Anaumwa halali. Lakini nikamwambia mwanangu, yupo Mungu ambaye anaweza kufanya vitu vya ajabu. Na nikasema ninamtoa kwenye hiyo kazi na atolewe apelekwe mbali. Mpendwa, si ukafungua kanisa uwapange wale. Si ukafungua kanisa wewe uwe mchawi uwaombee watu. Mama, huyu hapa. Umemwona huyu? Mmepata shida na nani?
Dada.
Alifariki.
Ndio.
Mmeenda watumishi wamekuja?
Ndio.
Wamekufariji?
Ndio.
Umefurahi?
Ndio baba.
Sana.
Sana.
Ehe, unajisikiaje sasa?
Jisikia.
Ulijua sisi ni wakupita? Au watumishi wangu mimi wameenda na magari yao mpaka Rombo kwenda kumfariji mama. Mimi nilikwambia ukikaa na mimi kama kuna watu watasema tutaona, nakwambia hivi, ninakwambia hivi, ukikaa na mimi aibu hutaipata. Na nilishakwambia, lakini ukiwa ni wakurukaruka tunakuacha mpendwa. Karati moja nikamwambia fika, fike. Wamefika kwa huyu mama mpaka Rombo sehemu gani?
Maisha yake Sharutanga kupandisha juu mlimani.
Pole.
Asante.
Ninauondoa msiba kuanzia leo nyumbani kwako. Msiba usiende kwenye familia yako. Ukapone, ukafanikiwe, ukaongezeke. Katika jina la Yesu sema amen. Safi, barikiwe mwanangu. Safi. Endelea kutii. Hebu wewe niambie, mimi hapa kuna watu wanasema huyu baba ni wa kupita. Mbona mimi nakaa na watu, huyu ninamjua. Ndio maana watumishi walivyoniambia baba unanilii yule mama, nikamwambia huyo namjua. Nendeni. Nendeni kwenye msiba. Mkamfariji. Lakini mimi nikiona ni wa hivi ni wa hivi na hivi, mimi nakwambia utapata aibu na watanisema, lakini mimi niko imara. Yaani watakusema, watanisema mimi haiendi popote. Mimi nakwambia kaa utulie hapa. Aibu, kuna watu wanataka waone aibu. Hata huyu mama huenda kuna watu walikuwa wanatamani anaposali tuone sasa. Watakuja, wanashangaa makamanda yanakuja hapo. Kwa hiyo unafikiri kila mmoja utamfufua, mwingine Mungu akampenda. Sema amen. Sio kila mmoja utamfufua, mwingine Mungu amefanyaje? Tunakuja msibani na mimi nakuja nashika maiki, alikuwa mpendwa na Bwana ameniambia amemkumbatia. Yuko kwenye kifua cha Ibrahimu. Watu pigeni makofi, shangilieni, kuleni wali. Sema amen. Watu kuleni wali na msilie, yuko kwenye kifua cha Ibrahimu. Kwani ingekuwa Yesu anawafufua wote, si angewafufua wote, manabii wote walishakufa, si angewafufua? Sio wote wanafufuka. Wengine Mungu anawapenda waje wapumzike, waachane na mambo ya duniani. Ni kazi ya kwenda kufanya kazi mbinguni. Haleluya. Nini maana ya pointi ya ibada ya leo? Pointi ya ibada ya leo ni kwamba jaribu kuwa mtii. Jaribu kuwa mtii. Narudia tena, hii sauti iwe kwenye masikio yako. Jaribu kuwa mtii, mpendo na kuomba. Kuwa mtii. Mimi ukiwa mtii, hapa nimekusimamisha shuhuda karibia hata 3 4 zote zitakufuata. 5 zitakufuata. Watumishi wamekuja kuona? Bado. Bado watakuja wiki ijayo, sawa?
Ombea mtoto na mtoto atakuja hapa, nitapanda naye madhabahuni, nitakuja kumpa jina ambalo Mungu amenipa madhabahuni hapa. Sasa ole wako uje uniache. Wewe kama kina Adamu. Nitabidi watu mfyetue watoto alafu mniache. Mpate majibu alafu mniache. Hamjanijua vizuri. Nitanyamaza kimya, lakini siku moja tutakutana. Ndio maana sasa hivi namuomba Mungu siinui mtumishi yoyote. Nataka nione mpaka mwisho wake ukoje. Yaani mwisho wake uko? Kama wanaamua kupukutika wote is okay. Tabaki mimi mwenyewe na mke wangu. Wakiamua kupukutika, sasa nafanyaje? Sababu wanapukutika wanaondoka. Shida ukifuatilia, wengine wanataka kuwa watumishi wao wachungaji wapewe mic. Sasa hivi mimi sasa hivi mtu hajaja kanisani siongei. Kimya. Tutafika mwisho tu. Hujaja kanisani sikuulizi. Kimya. Na mimi kimya. Kama utataka nikupigie simu mara kwa mara, mimi niko na majukumu mengi ya watu. Utataka nikupigie simu mara kwa mara? Hebu jaribu kuwa kama mimi. Mimi ni mtu ambaye simsikilizaji mtu. Mimi hapo unaponiona hapa. Sinaga magrupu, sinaga makundi. Mimi simsikilizaji mtu. Na hakuna mimi wa kuniamrisha. Mimi kuna manabii ambao wako juu yangu. Hakuna ambaye anaweza kuniamrisha. Aha. Kuoni kama mimi. Usione hao wamekaa hapa, wamepigwa na majaribu hawa kwenye kanisa lao, nikawaambieni nifuateni mimi. Tulieni na mimi. Yupo Mungu ambaye anaweza kufanya mambo. Wala tusimharakishe. Tusimharakishe Mungu. Ndio maana unataka kuwa mtumishi, una moyo, huna moyo. Ndio maana Mungu anamtumia mtu mwenye moyo. Kama una moyo, Mungu hawezi kukutumia, wala hawezi kukupa mambo ya sirini. Hata kuota ndoto huwezi kuota. Lakini kama una moyo, maana mtu mwenye hana moyo huwa cha kwanza anakata tamaa. Maana hata Mungu kukubebesha mazito yake hawezi. Weka mikono juu, sema ee Bwana Yesu, nisaidie, nitetee, niponye, nifungue, nisaidie kwa damu ya Yesu. Sema amen. Weka mikono juu, sema amen. Sema amen. Shusha mkono. Mwambie jirani yako, hivi unaelewa leo ibada ya leo imekufundisha nini? Muulize. Muulize umeelewa nini? Anasema Bwana ananiambia nimsaidie mtu mmoja na jina lake napewa, ambaye amehangaika kwa muda mrefu sana, ameenda kila mahali, lakini wakati yupo kwenye gari akawa analia. Akasema, Mungu, mbona kama naona unanisaidia leo? Anaitwa Oliver. Oliver, huyo mama Oliver. Huyo mama ninaonyeshwa hapo. Unaitwa nani mama? Unaitwa nani?
Oliva.
Ah, watu wamelala. Ungesimama juu ungepiga makofi na vigelegele. Hapa. Mama unaitwa Oliver? Eh?
Ndio.
Ni kweli kabisa.
Kweli.
Ni mara yako ya kwanza kuja hapa.
Mara ya kwanza.
Bwana ananiambia wakati uko kwenye haisi ukawa unalia, na wakati unalia nikaonyeshwa ziwa moja limekatwa, ziwa moja limekatwa, na ziwa lingine wiki lijalo linaenda kukatwa, ambalo pia lina uvimbe. Ili ziwa la huku lilikatwa kwa sababu ya uvimbe, na ili ziwa pia lina uvimbe. Ni kweli ninachongea au sio kweli?
Ni kweli.
Ni kweli. Hapa Bwana ananiambia umekatwa ziwa moja, umekatwa ziwa moja, umekatwa, na ziwa lingine wanasema wiki lijalo waje wakate kinyama kupima,
Ndio. Ndio. Tarehe 30.
na ambao ni ugonjwa ni wa saratani.
Ndio.
Kaa pale. Haya. Nenda kafungue kanisa, kaone watu mpaka wanaumwa magonjwa gani na wana shida gani. Nenda kafungue kanisa. Si ukafungue kanisa. Umeona? Mwingine anaingia kanisani saa 12. Saa 12 ndio anaingia kanisani. Hebu fungua nione mama ziwa lako. Ngoja tuone jamani. Sio kasema baba ni muongo ni nini? Njoo uone. Nimetabiri. Angalia, umeona? Angalia, njoo uone. Njoo upite uone. Usije ukaanza maana nione kwa ni Tomaso. Njoo uone. Njoo, njoo mama, njoo. Baba mara chini njoo. Ziwa moja hamna. Fungua na hili hapa. Ili watu waone kwamba kweli huyu nabii ni kweli. Si uje uone huku. Simama hapa. Kaangalia kule. Sitaki ujinga. We, simama kule. Pita hivi. Watu wote kule nyuma. Kule nyuma. Wote pita. Hichi kitambaa ameweka kuonyesha ni ziwa. Haya, mimi hapa mbona ananiambia mwangalie yule mama na ile ziwa ataenda kukatwa. Jaribu kumsaidia na hilo lisikatwe, atakuwa kama mwanaume. Nenda na ukafungue kanisa, anza kutabiria watu kule. Na uone mpaka wana shida gani. Mama, ushakuongea na mimi? Ushakuongea na mimi?
Hapana.
Unanijua?
Hapana.
Au una namba yangu ya simu? Una namba yangu ya simu?
Hapana.
Na hili wamekwambia wanataka kukata, waende waka. Maana unaona madaktari wanakata nyama, wanaenda kuipima, wanakuta nayo imeambukizwa na ugonjwa wa saratani.
Ndio, waniambia ni tarehe 30. Waniambia tarehe 1, wakasema tarehe 1 kuna sikukuu, niende tarehe 30 kesho kutwa.
Kesho kutwa
Ninacho pale.
kadi, kalete kadi waone. Lete na kadi mama. Umewasaidia, wana amani sasa hivi. Baba, muangalie na huyu mama kama ulivyomwona katika unabii ambao umenipa. Iwe madhabahu na kuamini sana, bado una nguvu ya chemichemi ya uponyaji. Baba, ninaomba uzima wako utokee hapa, neema yako itokee hapa. Huyu mama nikiomba ugonjwa huo uyeyuke saa hii na dakika hii, asikatwe ziwa katika jina la Yesu. Msaidie mama huyu, mponye, mfungue, mponye, msaidie katika jina la Yesu Kristo. Nyosha mkono kwa huyu mama. Hebu hapo hapo ulipo mtamkie uzima. Mama ni mtu mzima huyo, analia. Hebu kuwa na huruma na uchungu juu yake. Muombee. Muombee. Muombee kabisa. Muombee. Muombee. Muombee kabisa huyu mama. Uchungu kutoke kutoka ndani na wewe upone. Kupitia maombi yao unaoomba na wewe shida yako inyamaze kimya. Mwambie Mungu mponye huyu mama, msaidie. Omba kwa imani na kwa moyo thabiti. Mwambie Baba peke yake hawezi, msaidie. Mponye. Mwezeshe. Fungue. Lia kwa ajili yake huyu mama. Nikimgusa mwenyewe kwa kibali ulichonipa nimguse. Nilikuwa nataka watumishi wako wamguse, lakini ukasema hapana. Weka mkono mwenyewe, nami naweka mkono. Naomba uzima na nguvu na utukufu na uwezo na mamlaka. Mamlaka. Ewe uvimbe na kuamuru, toka uharibike, toka uharibike, toka uyeyuke, toka sasa, toka, haribika, uvimbe toka. Ay, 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 ay.
Uzima na nguvu na uponyaji na mamlaka na wepesi. Pokea uzima wako na afya na mamlaka na uzima. Uvimbe ni mkubwa. Hebu njoo, njoo, njoo uone. Hata akienda kuchekiwa akutwe uvimbe hamna. Kute uvimbe umeyeyuka. Tikisa tena. Tikisa. Kuna mtu akaja akamwombea, lakini alivyomwombea, maana mtoto alikuwa hawezi kutembea. Naonyeshwa mtumishi ambaye amemwombea, sio mtumishi, ni mchungaji, wala sio nabii, ni mchungaji tu, kama ni shemasi wa mtaani. Alikuja akawa anapita kuomba nyumbani.
Ndiyo.
Alipokuja mtoto alikuwa hawezi kutembea, akamwombea, akatembea, mtoto akawa hawezi kuongea.
Ndiyo.
Amepambana kama wiki tatu kumwombea aongee, ameshindwa.
Ndiyo.
Naonyeshwa mtoto, lakini sio wewe, naonyeshwa mtoto ambaye amedondoka shuleni.
Ninaye.
Eh? Sipige makofi mengi na vigelegele. Mbona analia? Hawezi kuongea.
Atoke anguke, alikuwa hawezi kutembea. Basi tukaanza
Ndio akamwombea mtumishi niliyesema, acha kuongea maneno mengi, nisikilize mimi.
ndio sasa.
Mtoto haongei na hasikii.
Ndio.
Haongei na hasikii.
Ndio.
Si basi.
Ndio.
Basi ngoja, tulie, ngoja nikuonyeshe. Ngoja nikuonyeshe ili hawa watu wajue yupo Mungu anayeweza kufanya mambo magumu. Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante kwa neema na nguvu na utukufu na mamlaka yako. Asante Baba yangu, asante Mungu wa Israeli, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Elia, Mungu wa Elisha, Mungu wa baba zangu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka. Ninakushukuru kwa sababu unaweza kutenda. Baba, ninaomba kupitia hii madhabahu, ninaomba uwezo na mamlaka, ninaomba uwezo na nguvu. Baba, naomba mtoto huyu atakapopita hapa, Mungu, ninaomba apite mara tatu. Naomba Mungu akaongee na akashikie katika jina la Yesu Kristo. Ewe madhabahu, fanya miujiza katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Lete hapa. Lete kule, kule. Pita kule. Usilie, mwambie mvue viatu. Asikanyage chini. Yaani asikanyage chini. Mvue na socks. Socks zote mvue. Njoo. Mlete hapa. Baba, nimekuja na mtoto. Ninaomba akipita hapo, apite ya kwanza, ya pili, ya tatu. Ilo pepo limwachie katika jina la Yesu Kristo. Madhabahu yako inaweza na inafanya. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Tembea.
Sauti yako na Roho wako Mtakatifu ananielekeza na kusema anaweza kuongea. Baba, naomba ugonjwa huu ukanyamaze kimya na ukapotee katika jina la Yesu Kristo. Amen. Unaitwa nani? Una sadaka yako fungu la 10, sadaka ya shukrani, baki madhabahuni. Haleluya. Amen.